Ndugu zangu, nimezunguka sana katika eneo hili toka jana, Mbeya vijijini na Mbeya mijini. Mungu ametujalia kuwa na milima na mazingira mazuri, na miongoni mwa watu nilisema hili Rungwe, nimelisema Busokelo, sikulisema Kyela kwa sababu wao hawana misitu. Sasa shida hiyo hiyo naiona huku toka jana, sehemu nyingi mnakata miti. Ndugu zangu, dhambi zile dhambi 10, si mnazifahamu zile dhambi 10 zile kwenye amri 10 ambazo tumezuia, zile amri 10 zile tumeambiwa adhabu yake ni baada ya kufa na siku ya hukumu. Lakini kuna dhambi ambayo ukiifanya sasa Mungu anakuadhibu hapo hapo, hasubiri ufe. Ni uharibifu wa mazingira. Mungu ameyaumba haya mazingira kwa aina hii kwa sababu zake, na ameweka sisi binadamu hapa. Haya mazingira sio mali yetu, ametupa tuyatunze kwa ajili ya sisi wenyewe na vizazi vijavyo. Na Mungu ameiumba miti kwa namna ya ajabu sana. Ukikata miti yote leo hii, binadamu wote tunakufa, kwa sababu tutakosa chombo cha kutuletea hewa ya oxygen, lakini tutakosa kitu cha kunyonya hewa ya carbon dioxide ambayo ni adui ya binadamu. Ndio maana ndugu zangu, nyinyi hamuelewi, muda ambao miti hii inaachia oxygen mpya ni saa 10 alfajiri. Na ndio maana Mungu ili tuifaidi hiyo akatoa amri, Waislamu ibada inaanza saa 11 alfajiri ili waweze kupata hewa nzuri ya oxygen mpya kabisa. Hapa kama wako Wakatoliki watawa Katoliki ibada inaanza saa 11, utoke nje uvute hewa nzuri ya oxygen mpya. Mataifa kama wengine kama Wachina, mtoto mchanga lazima saa 11 alfajiri atolewe nje au apate hewa nzuri ya oxygen. Nyinyi wenzetu Mungu amewajalia miti hii, sasa mmeanza kuifyeka bila huruma kwa miti, mkidhani mnaikomoa miti, kumbe mnajikomesha wenyewe. Haraka sana mtakuwa hamna maji. Haraka sana yatatokea maporomoko haya milima na kuwafunika. Haraka sana mtaanza kuwa na vimbunga vya upepo ambavyo hamkuvitegemea. Narudia tena, fanya dhambi yale zile amri 10 zivunje, hukumu yake ukifa. Lakini chezea mazingira, hukumu yake utaipata ukiwa hai.